Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Wakati zimesalia siku 4 pekee kuelekea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao unazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, licha ya kuwa ni timu mbili ambazo hazijawahi kukutana katika kipindi cha hivi karibuni, na kwa sasa zinakwenda kukutana zikiwa katika ubora wa hali ya juu. Sasa wachambuzi wa soka Tanzania wamekuwa wengine wakiishusha Young Africans, wengine wakibeba Mamelodi Sundowns, ya kwamba kutokana na wachezaji walionao basi wanaona kama Young Africans watakwenda kupata mateso siku ya mechi yenyewe tarehe 30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka zile ni nyasi ambazo zimetukuka, nyasi ambazo ziliwaburuza vibaya mno CR Belouizdad. Hans Rafael, mchambuzi wa soka Tanzania, yeye anasema ya kwamba wengi hapa Bongo wana hofu na Peter Shalulile, Themba Zwane, Mokoena na Sirino, wakihisi hao ndio wachezaji hatari wa Mamelodi Sundowns kuelekea mechi yao ya Jumamosi. Ila niwaambie ukweli, Mamelodi Sundowns ni Marcel Allende. Huyu bwana mdogo raia wa Chile, ana umri wa miaka 24, ndiyo roho ya Mamelodi Sundowns. Kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, Marcelo Allende anatumika kama central midfield, huku pembeni akiwa analindwa zaidi na Teboho Mokoena. Hivyo muda mwingi Marcelo Allende anaamua timu nzima icheze vipi. Yeye ndiyo mtu hatari kwenye eneo la kiungo, yeye ndiyo AUCHO wao, yeye ndo Enzo wao, deep lane playmaker. Wananchi, kabla ya kuichunguza Mamelodi Sundowns, tafuteni kwa njia sahihi ya kumzuia huyu mchawi wa Chile mwenye thamani ya shilingi bilioni 6 kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ni nyota ambaye anaaminika ni wa kuchungwa mno kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini takwimu, amecheza takribani michezo 35 akiwa na Mamelodi Sundowns, amefunga magoli 4 pekee akitoa assist 1. Sio mchezaji wa kuwatisha wananchi, sio mchezaji wa kusema ya kwamba atakwenda kucheza dhidi ya The Mighty Young Africans ambao ipo kwenye kiwango bora, timu ambayo inatafuta mafanikio kwenye msimu wa pili mfululizo baada ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa msimu uliopita. Msimu huu tayari malengo yameshafikiwa, ila wanahitaji kuandika historia mpya, kwa maana uwezo wanao, ubora wanao. Marcel Allende hawezi kuwatisha Young Africans ambao msimu uliopita walifanya makubwa na msimu huu pia tumeona wakifanya makubwa kwenye nyasi tukufu za Benjamin Mkapa. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania? Huyu atakuja kuwasumbua Young Africans ambao tayari wachezaji wao ambao ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza wamekwisha kupona majeraha, wale ambao walipata injuries ndogo ndogo. Khalid Aucho yuko fiti, Pacome yuko fiti. Je, wataweza kutoboa?